Nam dude linaanza, tunaona kuna bidada anasumbua, yani ana fujo sio poa. Muda si punde mamake akawa amefika pale na akajaribu kumtuliza, lakini bidada alikuwa na fujo vibaya mno. Mama alijaribu kuweza kumtuliza, lakini mwisho wa siku alikuja akafanikiwa, na bidada alikuja alitulia kwenye kifua cha mamake, na mamake akawa anamwimbia nyimbo pale mpaka yule bidada akaja akapumzika pale. Na tukirudi upande wa pili tunakutana na miamba. Hawa miamba ni marafiki, mmoja anaitwa James na mwingine anaitwa Francis. Hawa miamba licha ya urafiki wao ni watu ambao wanafanya kazi pamoja na wanaishi pamoja na ni watu ambao wanakubaliana vibaya mno. Na hapa James alikuwa akimwambia Francis kwamba unachelewa sana kuamka mwanangu, basi inabidi tuwai kuweza kuelekea site. Na muda huu tunaona miamba wakiwa site, yani kazi yao ilikuwa ni ujenzi. Na muda sio mrefu kuna mama akawa amewaita, na huyu mama kama utakuwa unamkumbuka vizuri ni yule ambaye picha wakati inaanza basi mwanae ndo alianza kwa fujo sio poa. Basi huyu mama alikuwa na shida ya kuweza kuongea na James na alimuomba waende kuongea kwenye gari yake. Basi baada ya kufika kwenye ndinga, yule mama akamuuliza kwamba unaitwa nani, na mwamba akamwambia kwamba mimi naitwa James. Yule mama aliweza kuzungumza ya kwamba nimeweza kukubali, naonekana ni kijana mstaarabu na mwelevu, so kupitia hilo nimeamua kwamba nahitaji kuweza kukupa ofa. Mshikaji kashtuka pale na kuweza kuzungumza kwamba ofa? Yule mama kazungumza kwamba ndiyo, mimi nahitaji kuweza kukupa ofa, na ofa hii ni wewe kuweza kumuoa mwanangu. Mshikaji kashtuka pale kwamba mimi ni muoe mwanao. Basi mama akaweza kusema kwamba ndiyo, mimi nahitaji wewe uweze kumuoa mwanangu na hautomuoa bure, nitakuwa nikikulipa naira milioni 1 kila mwezi. Mshikaji katoa macho pale kwamba atalipwa naira milioni 1 kila mwezi kwa sababu tu ya kumuoa mtoto wa huyu mama. Mshikaji kashangaa pale, ni kwa sababu gani aweze kulipwa naira milioni 1 kila mwezi kwa sababu tu ya kumuoa mtoto wa huyu mama. Lakini ukumbuke tu kwamba huyu mwamba ana shida sana na maokoto, kwa maana hiyo hakuwa na la kubisha, ilibidi akubaliane na lile jambo. Na yule mama aliweza kufurahia sana kwa sababu James hakuwa mbishi sana kabisa, alikuwa ni kijana ambaye anaonekana ana njaa sana ya pesa. Na mwamba baada ya kurudi magetoni, rafiki yake akawa anamlaumu sio poa kwamba umechukuaje maamuzi bila ya kushirikisha halmashauri ya kichwa changu mimi kama rafiki yako. Mshikaji kaweza kuzungumza kwamba nafasi ilikuwa ni moja tu, kukubali au kukataa, na mimi nimekubali kwa sababu nina uhitaji sana wa maokoto, sio mimi tu, hata wewe mwanangu una shida sana na pesa. Mshikaji kaweza kusema kwamba ni kweli tuna shida ya pesa, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kukupa naira milioni 1 kwa sababu ya kuweza kumuoa binti yake. Lakini mshikaji bado alikuwa mbishi bana, kitu ambacho anakihitaji yeye ni maokoto. So alimwambia rafiki yake kwamba kwa gharama yoyote mimi nitaifanya hiyo kazi, hata kama itakuwa ni ngumu kiasi gani, hata kama itakuwa na changamoto kiasi gani. Rafiki yake akamwambia okay, basi hakuna shida. Basi baada ya maongezi ya muda mrefu wamba wakapumzika pale. Na siku nyingine tunaona mshikaji kaja kwa mamake mkwe bwana, alikuwa anakula sio poa, na baada ya kumaliza kula basi mama mkwe akaweza kumwambia kwamba wasau, basi ni muda wa kuweza kuandikishiana mikataba ili mradi wewe uweze kumchukua binti yangu na uanze kuishi naye. Basi mshikaji akaweza kumwambia kwamba mlete huyo binti yako basi mimi nimuone, lakini mama mkwe aliweza kumwambia kwamba hautaruhusiwa kumuona kwa wakati huu, utamuona siku ambayo utakabidhiwa. So kwa muda huu mshikaji kaweza kumuomba basi kama haiwezekani naomba nimuone hata kwenye picha. So yule mama kachukua simu na akamuonesha picha ya binti yake. Mshikaji alishtuka pale kwa sababu yule binti alikuwa ni mrembo sio poa. So mshikaji akashangaa kwamba da, na huwa binti mrembo kiasi hiki afu bado nakuwa nalipwa naira milioni 1 kila mwezi. Na nikukumbushe tu kwamba naira milioni 1 ni kama milioni 1,700,000 au 800,000 hivi kwa pesa za kibongo. So mshikaji hakuona shida kuweza kumuoa mwanamke mrembo na pesa zaidi ya naira milioni 1. So alikubaliana na kila jambo, na mama mkwe akaweza kutoa makaratasi pale na wakaweza kusainishana pale. Mshikaji hakuwa na la kupinga, na baada ya hapo mama mkwe alimlipa hapo hapo milioni 1. Ushaona unalipwa kabla ya kazi wewe. Basi mwamba kachekelea pale, na muda si punde mwamba akawa amerudi magetoni, na alirudi akiwa amebeba zawadi kamletea jamaa yake. Jamaa yake aliweza kufurahia sana na wakapeana hongera pale, na mshikaji wake akaweza kusema kwamba hii ni zaidi ya kuokota dodo chini ya mpapai. Na tukirudi upande wa pili ni kwamba mamake mkwe na mshikaji alikuwa akimsisitiza mfanyakazi wake, na huyu mfanyakazi anakwenda kwa jina la Sandra, na mama mkwe alikuwa akimsisitiza kwamba wageni siku ya leo wanakuja kwa sababu ya kuweza kukabidhiwa mke wao ambaye ni mwanangu. So hakikisha unapendeza na kisha unaipendezesha nyumba na unapika chakula kitamu Kwa ajili yao. Na muda si punde Wamba wakawa wamefika pale, na mshikaji James alikuwa akimwambia mwanawe Francis kwamba huyu mwanamke ni mrembo vibaya mno, yani ukimwona wewe mwenyewe utashangaa na huwezi kuamini kwamba huyu mwanamke namuoa alafu nakuwa nalipwa naira milioni 1, ni bahati iliyoje. Na muda si punde basi bidada akawa analetwa pale. Huyu bidada jina lake anakwenda kwa jina la Bella. Basi akawa anashuka pale na washikaji walianza kumshangaa kwa sababu alikuwa amependeza, na licha ya kupendeza alikuwa ni mrembo vibaya mno. Basi mshikaji akawa anamsogelea taratibu ili aweze kumkumbatia. Cha kushangaza bidada akaenda kumkumbatia rafiki yake Francis. Mshikaji macho yalimtoka, lakini mamake aliweza kumchukua Bella na kuweza kumleta kwa James na kuweza kumwambia kwamba huyu ndo mume wako. Basi Bella kaweza kumshangaa pale, lakini Bella alionekana hajampenda kabisa, aliishia kumkaba pale akataka kumtoa roho. Mshikaji alishangazwa na lile jambo, kwani hakutegemea kabisa. Alianza lawama pale pale mbele ya mama mkwe, lakini mama mkwe alimtuliza na kumwambia kwamba kila kitu kitakaa sawa. Na hapo mshikaji akatambua kwamba huyu dada akili yake haiko sawa. Basi mida fulani, mida ya kinaiti fulani hivi, mida ya kulala, mshikaji akawa anaingia chumbani kwa sababu ya kuweza kupumzika na mke wake, na mke wake akaweza kumuita mume. Mshikaji akaweza kushangaa kwamba du, saizi kanikubali. Basi mshikaji akawa anamsogelea pale, bidada akamwambia kwamba njoo muone mwanetu, na mwanetu anamzungumzia hapo ni mto bwana, na hilo jambo likamfanya mshikaji aweze kudhihirisha kwamba huyu bidada dishi limeyumba. Lakini hilo jambo mshikaji hakujali kwa sababu yeye anachokihitaji ni naira milioni 1 ya kila mwezi. Basi mshikaji kamsogelea bidada pale, lakini bidada alimtimua na mshikaji kaweza kukimbilia chooni, na alivyofika chooni kaweza kumpigia simu mwanae na kuweza kumwambia kwamba yani huku hali ni tete. Lakini mshikaji kaweza kumwambia kwamba wewe vumilia bana na usinipigie simu mida kama hii, kama una shida basi uje asubuhi tuongee vizuri. Basi mshikaji kaweza kutoka, na alivyotoka kamkuta binti katulia pale, lakini alivyomsogelea bidada kamtimua pale, na alimtimua akihitaji kuweza kumtembezea mtimbo. So mshikaji aliweza kukimbia chumba moja kwa moja kaelekea sebreni, na alivyofika chini kaletewa kahawa pale. Mshikaji kaamua kuendelea kujituliza pale sebreni. So muda si punde, mida kama ya saa tisa tisa za usiku, mshikaji ndo akawa amerudi chumbani na akamkuta bidada amelala fofofo. So alichokifanya akaweza kuchukua mashuka pale na maduvet, kaenda nayo chooni kayatandika, alafu then kapumzika. Na kulivyokucha mshikaji moja kwa moja kaelekea kwa rafiki yake na akamsimulia mchezo mzima. Rafiki yake akawa anamshauri tu pale, kama kazi imekushinda ni vyema ukaachana nayo, tofauti na kuendelea kung'ang'ania kitu ambacho unahisi hukiwezi. Na tukirudi upande wa pili, mama mkwe na mshikaji akawa anamuuliza yule mfanyakazi Sandra kwamba mshikaji yuko wapi, lakini bidada akawa anamwambia kwamba James amechomoka tangu asubuhi na mpaka sasa bado hajarudi. Mama mkwe akawa anashangazwa pale, na James upande wa pili anakula tu na rafiki yake, yani huwezi kuamini hakupata hata appetite ya kuweza kurudi nyumbani na kula chakula cha nyumbani. So kila kitu aliamua kumaliza na mshikaji wake. Na alivyorudi nyumbani, mama mkwe alimwashia moto sio poa, na kuweza kumwambia kwamba unawezaje kuondoka nyumbani hata hujaaga. Hii nyumba ina masharti yake bana, kama unaondoka inatakiwa unaaga, afu ukumbuke kwamba unalipwa kitita kikubwa sana cha pesa ambacho ni naira milioni 1 kila mwezi kwa kuhakikisha kwamba unaweza kumtekea binti yangu kama mume wake. So mshikaji kaweza kuitikia pale, alafu then akateleza. Ile anafika chumbani tu alikoswa na mto, yani bidada alikuwa amewasha moto sio poa. Mshikaji kaweza kumkalipia pale, lile lilikuwa ni kosa kubwa sana bidada kuweza kukalipiwa, yani alimwashia moto mshikaji, na mshikaji alijaribu kuweza kumzuia kwa sababu akaona kwa wakati huu haitakiwi aoneshe unyonge, na alijaribu kuweza kumzuia, na ni kweli bidada akaja akatulia. Basi bana, mshikaji baada ya kumbembeleza mtoto wa kike, mtoto wa kike alipitiwa na usingizi pale. Mshikaji akaona kwamba huu ndo wasaa wangu wa kuweza kufanya vitu vyangu, kwa sababu tangu amemuoa huyu bidada hawajawahi kufanya kitu chochote. Basi mshikaji akawa anambusu pale na kumbusu, akawa anamshikashika pale na akahitaji kuweza kufanya vitu vyake. Ili anajaribu tu kuweza kumshikashika na kuhitaji kuweza kumvua nguo, bidada alishtuka na alimtembezea mtimbo sio poa, yani alitembeza kichapo cha kufa mtu. Na mshikaji kulivyokucha alikuja kuamkia hospitali akiwa na maumivu makali sana kwenye kichwa chake. So mshikaji kitu ambacho alikifanya aliishia kutoa lawama tu kwa mama mkwe kwamba hii ni ndoa au ni mateso, kwa sababu kama mimi naweza nikapigwa na mwanamke kwa kiasi hiki, kwa maana hiyo huyo mwanamke ana uwezo wa kuniua kabisa. Basi Sandra akawa anamtia moyo pale, na mama mkwe kaweza kumwambia kwamba inatakiwa uvumilie kwa sababu wewe ni mwanaume, mwanamke hawezi kukushinda. Tukirudi wakati mwingine tunaona kikao kimewekwa hapa kati ya mamake na Bella pamoja na mshikaji James. Na mshikaji James alikuwa akilaumu kwamba ni kweli nahitaji pesa, yani nahitaji sana hiyo naira milioni 1, lakini kwa hichi kinachoendelea hapa mimi nitaishia kufa tu kwa sababu Ya naira milioni 1. Lakini mama mkwe alianza kumwambia yule mshikaji kwa machungu sana kwamba yeye hajapenda binti yake kuwa hivi, yani kila kitu kinatokea kwa sababu, na akampa sababu zote za binti yake kuweza kukumbwa na matatizo makubwa kiasi hiki. Na mshikaji baada ya kupewa historia nzima juu ya sababu ya Bella kuwa na matatizo yale, basi mshikaji aliweza kumwonea huruma sana na alijisikia uchungu vibaya mno, na alipojaribu kuweza kumwambia mama mkwe kwamba ni kiasi gani tunaweza kufanya ili mradi huyu binti akawa sawa, kwani mmejaribu kuweza kumpeleka hospitali, lakini mamake aliweza kumwambia kwamba tumejaribu kila sehemu, lakini uwezo wangu ndio umeishia hapo. Na Sandra aliweza kukazia pale kiasi gani mamake na Bella aliweza kuhangaika na Bella kila hospitali, lakini mwisho wa siku alifeli, ila tu alikuwa akionana na daktari wa saikolojia ambaye asilimia kubwa yeye ndo amekuwa akiongoza mustakabali wa kuweza kuhakikisha kwamba wanaishi vipi na Bella. Basi mshikaji aliweza kuwaelewa pale, na baada ya mazungumzo ya muda mrefu, basi mshikaji aliweza kuchomoka na kwenda kwa rafiki yake, huku rafiki yake alikuwa anatema mapovu tu na kuweza kumwambia kwamba njia uliyochagua ni njia ngumu sana ndugu yangu, mwisho wa siku tunakuelekea ndakuja kuletewa maiti hapa, na ukumbuke kwamba wewe ndugu yangu pekee ambaye nakutegemea, tumekuja wawili tu hapa mjini tuweze kutafuta maisha, so njia ambazo unazichagua zitakuja kutuletea matatizo, nadhani mimi kwenu nitaenda nitawaambia nini? Basi mshikaji aliishia tu kutia huruma na kuweza kumwambia kwamba acha nipambanie, huenda hii ndio njia ambayo Mungu ameweza kunichagulia. Basi baada ya mazungumzo ya muda mrefu, mwamba akawa amepumzika pale. Na tukirudi upande wa pili, mshikaji kaona sio poa, mimi siwezi nikaletewa manjegeka na mtoto wa kike. Siku ya leo akawa amerudi nyumbani na moja kwa moja kaingia chumbani mida ya usiku, ile anajaribu tu kuweza kumgusa mwanamke wake, mwanamke akawa mkali sio poa, na mshikaji akajaribu kuweza kumtuliza pale, na binti akawa ametulia pale, na mshikaji kaanza kumpigisha stori za hapa na pale. Lakini bidada kiasi fulani alikuwa ni mbishi, lakini mkate sio mgumu kwa chai, bidada alikuja kulainika. Basi bana, mshikaji kwa kuwa anatambua kabisa kwamba Bella ana matatizo ya akili, so na yeye ilibidi ajishetue pale kujifanya na yeye ni chizi vile vile, akawa anamletea michezo ya hapa na pale. Basi kwake Bella ilikuwa ni furaha kubwa sana, kwa sababu alidhihirisha kwamba James ni mwenzie, na James alijaribu kuendelea kumpa furaha Bella na mapenzi yakawa mubashara pale, na mshikaji aliweza kumnyanyua Bella na wakaanza kucheza pale kama mke na mume, na mshikaji aliweza kumbeba Bella na akaweza kumweka kitandani na akawa anambembeleza pale kwa kuweza kumwambia maneno mazuri na maneno matamu, na Bella aliweza kulala kwenye kifua cha mshikaji na mshikaji akawa anampa stori za kitoto pale. Na siku ya leo mshikaji aliamua kwenda kwa daktari, na daktari alimpa mbinu zaidi za namna yeye kuweza kuishi na Bella, kwamba inatakiwa na yeye ajishetue ili mradi Bella amuone kama mwenzake. Basi mshikaji aliweza kufanya hivyo, na siku ya leo aliweza kumletea bonge la zawadi Bella. Alimletea zawadi ya ua na akamletea zawadi za keki pale. Bella ilikuwa ni furaha kubwa sana kwake na akaweza kumkumbatia mshikaji. Basi mapenzi yalikuwa ni moto moto kama unavyoona, ni kwamba Bella na mshikaji walikuwa wakicheza na wakikimbizana pale. Mama kwake ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa sababu ni miaka 3 hajawahi kumuona mwanae akiwa na furaha kubwa kiasi hiki. Na Sandra alikuja na kuweza kusema kwamba hatimaye furaha imerudi ndani ya nyumba. Na kuishia hapo, mshikaji alikuwa akienjoy na mtoto wa kike vibaya mno, wanachezea maputo, wanacheza michezo ya hapa na pale, na kuna muda huu tunaona wakicheza pool table na mshikaji alikuwa akimfundisha Bella kuweza kucheza pool table. Kiujumla mapenzi yalikuwa ni moto moto, yani ule uchizi ama ile huzuni ambayo alikuwa nayo Bella ilitoweka kabisa. Na mshikaji hapa tunamuona akaweza kumwambia Bella kwamba wewe panda juu, mimi niende kukuchukulia juice. Na wakati amechukua juice anarudi chumbani, aliweza kukutana na mama mkwe, na mama mkwe aliweza kumuita kwamba James, naomba tuongee, na aliweza kumpa shukrani za dhati na kuweza kusema kwamba nashukuru sana kwa sababu umerejesha furaha ya mwanangu, na naimani chaguo langu halikuwa chaguo baya kuweza kukuchagua wewe. Mshikaji kaweza kumwambia kwamba wala usijali, kwa sasa mimi ni pati ya hii familia, nitahakikisha nafanya majukumu ambayo yananihusu kwa sababu mimi ni mume wa Bella. Basi tukirudi upande wa pili tunamwona Bella na mshikaji wakiendelea kucheki movie, yani Bella anaenjoy vibaya mno, yani huwezi kuamini kama ni yule Bella ambaye alikuwa na uchizi wa kufa mtu. Basi bana, mshikaji kaweza kumletea Bella juice pale, na kabla Bella hajanywa, mshikaji akaamua kunywa ili mradi kuweza kumuondoa wasiwasi pale, na Bella aliweza kunywa na kuweza kusema tamu.
Basi bana, mshikaji mapenzi yakazidi kuyakoleza kwa bidada Bella. Bidada Bella kwake ni furaha kubwa, akawa akimlisha pale matunda, akimkea pale, yani kiujumla Bella alijihisi amemaliza maisha. Na mfanyakazi Sandra alikuwa akifurahia sana mapenzi ya Bella pamoja na James. Na James hakuishia hapo, alianza kumfundisha Bella kunywa dawa pale, na Bella alianza kunywa dawa za kuweza kumuondoa kwenye hali yake ya uchizi. Na tukirudi upande wa pili, tunamwona James pamoja na Francis wakipiga story so poa, na James alikuwa akimsimulia Francis namna ambavyo mapenzi yamekuwa motomoto kati yake na Bella, na alikuwa akimwambia Francis kwamba kilichobaki tu mimi ni kuweza kufanya mapenzi na Bella, na imekuwa ni ngumu sana yeye kuweza kufanya hilo jambo. Lakini mshikaji wake kaweza kumwambia kwamba mbona hilo jambo ni simple sana, ulikuwa wapi kuniambia? Basi mimi nitakupa namna ya wewe kuweza kufanya mapenzi na Bella bila wasiwasi wote, na kaanza kumpa michongo pale, kitu ambacho alimwambia kwamba tafuta movie zetu zile, yani inamaanisha zile movie za wakubwa, na hakikisha unamwekea muda ule ambao wewe unahitaji kuweza kufanya naye tendo hilo, na hakikisha unapomwekea hizo movie, hakikisha na wewe upo karibu yake, kwa sababu yeye ni binadamu tu, lazima hisia zitapanda na mwisho wa siku jambo litafanyika. Basi James akawa anacheka pale kwa sababu lilionekana ni jambo la utani, lakini James hakutaka kuupuuzia ushauri wa Francis. Kitu ambacho alikifanya, alifanya kama Francis alivyomwambia na akaongeza na ubunifu wake pale. Kabla ya kuweza kuweka movie za wakubwa, kwanza alimwekea katuni bidada Bella, na baada ya kuweza kuangalia katuni bidada akawa anacheka pale na kuweza kufurahia, na muda si punde ndo zikaja zile movie zetu ambazo aliweza kushauriwa na Francis. Sasa zile movie zilianza kumpandisha hisia pale Bella, na Bella hisia zilivyoanza kupanda kajikuta anamshika yeye mwenyewe mshikaji, na kuna muda movie ikaonyesha mabusu pale, na mshikaji pale pale akaamua kuitumia ile fursa na akaanza kumsogelea bidada taratibu, na busu likapigwa pale. Kilichoendelea ni hiki hapa. Basi bana, purukushani zilipokuwa zikiendelea, ghafla bidada aliweza kujigonga kichwa kwenye drawer ambayo inakuwa pembezoni mwa kitanda. Mshikaji kachanganyikiwa pale kwa sababu bidada alizima pale pale. Mshikaji alivyojaribu kusikiliza mapigo ya moyo akakuta mapigo ya moyo yanagonga tu fresh, lakini akawa anajiuliza huyu bidada akaweza kupata shida gani? Yani mshikaji alichanganyikiwa. Ulishawahi changanyikiwa ndani ya nyumba ya mama mkwe, wewe uelewi utazungumza nini na uelewi utasema nini mpaka mama mkwe hakuelewi. Basi mshikaji hakuwa na namna, kitu ambacho alikifanya ilibidi aende chooni kuweza kuangalia maji ili mradi aweze kumfanyia huduma ya kwanza. Na tukirudi upande wa pili tunamuona mama mkwe ambaye ni mamake na Bella akiwa na Sandra, na walikuwa wakipiga story pale. Muda si punde mama mkwe akasikia akiitwa mama, na kugeuka anakuta ni Bella pale. Wanashangaa kumwona akiwa mzima wa afya. Ndani ya miaka 3 amekuwa akiugua uchizi, lakini siku ya leo amepona. Na sisi tukiweza kurudisha picha ndo tunakuja kugundua kwamba Bella baada ya kuweza kupigiza kichwa kwenye draw, basi akili yake ikaja ikakaa sawa, na ndio maana kwa sasa amepona kabisa na hana tatizo lolote ambalo linahusiana na uchizi. Basi mshikaji James wakati anashuka, basi mamake mkwe aliweza kumfata pale na aliweza kumpa shukrani za dhati kwa sababu aliweza kumsaidia binti yake kuweza kupona, na kitu ambacho alikiamini mama mkwe ni kwamba James ndo kaweza kumtibia binti yake. Basi alichokifanya alimkumbatia pale na kuweza kumwambia asante, yani asante, asante sana. Na binti Bella aliweza kumuuliza mama yake kwamba huyu ni nani, na mama yake akaweza kumwambia kwamba huyu ni mume wako. Lakini Bella aliweza kushangazwa sana na jambo hili, yani alitoa macho vibaya mno, na mshikaji kaweza kukazia kwamba mimi ni mume wako, je, umenisahau? Bella akawa anashangaa sana kwa sababu hakupata jibu la kumpa. Zaidi zaidi alikuwa na maswali mengi ya kuweza kumuuliza. Na tukirudi upande wa pili ni kwamba siku ya leo kulikuwa na kikao, yani familia nzima iko hapa, na mama alikuwa akitoa shukrani za dhati sana kwake James kutokana na kazi kubwa aliyoifanya, kwa sababu ya James basi mwanae amerudi kuwa mzima wa afya. Na mama alikuwa ni mama mwenye maokoto mengi sana, na alikuwa anamiliki kampuni mbili kubwa hapa mjini, na siku ya leo alitamani kumpatia kampuni moja James, na alikuwa akimwambia kwamba unatamani kuwa CEO kwenye kampuni gani kati ya hizi kampuni zangu zote mbili? Lakini mshikaji aliweza kumwambia ya kwamba mimi nataka kuwa CEO wa Bella, yani mimi nataka kuwa CEO wa mwanao kwa sababu huyu ndo kila kitu kwangu, na huyu ndo tumaini langu, na huyu ndo kitu ambacho mimi nakipenda kwenye maisha yangu. Na baada ya hapo kamgeukia Bella na kuanza kumwambia maneno mazuri kwa kuweza kusema kwamba mimi nakupenda sana na wewe ni mwanamke ambaye ghafla tu umeingia kwenye maisha yangu. Sijafanya hivi kwa sababu Eti sijui kwa sababu ya maokoto ama kwa sababu ya naira milioni 1 kila mwezi, nimefanya hivi kwa sababu ya mapenzi. Basi mama hakuwa na la kuzungumza zaidi, aliweza kuwatakia heri na akamwaga baraka za kutosha pale. Na binti Bella aliweza kuzungumza kwamba mamangu amejua kunichagulia kiumbe muhimu sana kwenye maisha yangu. Wewe ni mwanaume ambaye nashukuru kwa sababu umekuja kwenye maisha yangu, nashukuru pia kwa sababu ulinikea, haukuweza kujali juu ya madhaifu yangu na uliyatumia madhaifu yangu kwa kunionyesha upendo wako. Basi waliishia kucheka pale na kuweza kufurahia, na mshikaji kaweza kumwambia Bella kwamba nakupenda sana na nitahakikisha nitakulinda kwenye hali zote. Huwezi kuamini ni kwamba mama mkwe aliweza kumgea mshikaji kampuni zote mbili kwa sababu aligundua huyu mshikaji ana akili kubwa na ni mtu ambaye hana tamaa kabisa. Na tukirudi upande wa pili, basi rafiki yake Francis alikuwa akimpongeza sana James kwa sababu kwa sasa James ameshakuwa tajiri mkubwa sana hapa mjini kwa sababu anamiliki kampuni kubwa mbili ambazo ni kampuni ambazo zimekuwa zikikimbiza sana hapa mjini. Basi wakagonga, alafu then mshikaji akateleza. Lakini mshikaji alipofika nyumbani akakutana na bonge la surprise ambalo ameweza kufanyiwa na Bella. Bella akaweza kumfanyia surprise hii kubwa mshikaji kwa sababu ya kumuonesha kwamba yeye anampenda zaidi yake. Na mshikaji aliweza kumwambia kwamba nani amefanya hivi? Bella akaweza kumwambia kwamba nimefanya mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Na mshikaji akaweza kumuuliza kwamba umewezaje? Bella akaweza kumwambia kwamba siku hizi utandawazi umekuwa sana, vitu vingine tunaweza kujifunza hata kwa mitandao. Basi mshikaji kaweza kuchekelea na kuweza kumwambia nakupenda sana, nakupenda zaidi ya kukupenda. Na kitu ambacho kilifuata ni hiki hapa. Basi bana, mshikaji pamoja na Bella mapenzi yalikuwa ni moto, huwezi kuamini. Mshikaji aliweza kumuoa Bella na aliweza kufanya sherehe kubwa sana ya mshikaji kuweza kumuoa Bella, na mwisho wa siku wakazaa watoto na familia ikawa kubwa. Na huu ndio utakuwa mwisho wa picha yetu. Kupitia hii picha nimejifunza mambo mengi sana, kwamba siku zote tusitangulize tamaa mbele, zaidi zaidi tutangulize upendo, kwa sababu huwezi kuamini ni kwa nini Mungu anakupitisha kwenye magumu fulani. Huenda ni kwa sababu anatamani uweze kupata kitu ambacho wewe hukuweza kutegemea kuweza kukipata. Yaani inamaanisha hivi, kuna baadhi ya vitu tunavipitia sio kwa sababu inabidi tuvipitie ili mradi tuweze kupitia maisha magumu. Tunavipitia kwa sababu ya kuweza kujifunza kwamba kuna hiki na hiki na kile. Basi bana, mimi sina maneno mengi, mwisho wa siku nikakuchosha. Kikubwa tu nashukuru kwa kuweza kuwa nami tangu mwanzo mpaka muda huu tumefikia tamati. Cha msingi kitu ambacho nakuomba uweze kukifanya, naomba uweze kubonyeza maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia yameweza kuandikwa neno subscribe, kwani ukibofya maandishi hayo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Na kitu ambacho nahitaji tuweze kufikia subscriber 100,000. Na kitu ambacho tunaweza kukifanya pia, unaweza kushare video hii kwa marafiki na wao wakaweza kuenjoy movie hii kali. Pia kwa wale ambao wanahitaji kuweza kufanyiwa matangazo, unaweza kutucheki kwa WhatsApp namba 0755660003. Na pia unaweza kudondosha komenti yako fupi kwa kuweza kuniambia kwamba unaitwa nani, unatokea wapi na maoni yako wewe ni yapi juu ya picha letu kali ambalo tumeweza kulidondosha siku ya leo. Pia usisahau kama nilivyokuambia hapo awali, usisahau kusubscribe. Na asante kwa kuwa nami tangu mwanzo. Nichukue fursa hii ya kukuaga na kusema bye bye. Asante na chao.